Naam, ni siku nyingine, tuko sehemu nyingine kukutana na washikaji wengine ambao wanafanya shughuli nyingine. Hii hapa ni The Hustle yenye hashtag ikitoka imetoka ikirudi pancha. Mimi wananiita Hakim Solaga, Dumelashupaza kwa swaga zaidi, lakini kwa heshima zaidi wananiita Baba Alima, mkali wa hizi kazi kutoka Uswazi. Na kama kawaida, most of the time unapoona anatokea kwenye skrini yako kama hivi, basi huwa na jukumu moja, nalo si lingine bali kuiwakilisha mitaa kwenye ramani ya dunia. Ukisikia kijana anatamka maneno haya hapa, usichukulie poa kwa hapa nilipo na ili jina, usiulize viatu tu, uliza mwili mzima. Basi kuna kitu ambacho kimemfanya atamke maneno hayo. Nitakwambia baadaye tukishamaliza kupiga story na hao washikaji ambao tunapiga nao story leo pande hizi hapa za Kimara mwisho, lakini tumeingia ndani ndani kidogo, wanapaita maduka matatu. Usiondoke, kaa hapo hapo tupate mapumziko mafupi, tukirudi tunapiga story mob na hao washikaji ambao tumekuja kupiga nao story leo. Of course wanafanya kitu cha tofauti sana na uhakika utaenjoy. Usiondoke, kaa hapo hapo.
Viazi vitamu watoto nyumbani, viazi vitamu unathamini wala na pombe, uchungu wa mwana ataujua nani baba? Majuto majuto, takuja kujuta.
Kama nilivyokuambia mwanzo, nafikiri mwenye macho ambiwi tazama, lakini baadaye utakuja kusikia vitu vingi sana kutoka kwa hawa jamaa ambao niko nao hapa. Ukiangalia walivyovaa na vifaa ambavyo vipo mikononi mwao inaashiria kitu fulani hivi. Kwa maana hiyo basi utapata elimu kwa kujua namna gani ambavyo wameanza kufanya hizi harakati ambazo wanazifanya, wanazifanyaje fanyaje, au sio bwana, changamoto ambazo wanakutana nazo. Lakini pia hawa ni vijana wana ndoto, wanatarajia kufika hatua gani katika maisha yao kupitia hii shughuli ambayo wanaifanya. Burudani lazima, kwa sababu hawa jamaa pia ni waburudishaji kama unavyowaona. Hakim Solaga ndo jina langu, nikukaribishe, karibu sana. Tuanze kuwatambua hawa ni kina nani mmoja mmoja, alafu baadaye watakuja kutuambia kwa ujumla wao, kwa maana ya kundi wanafahamika kama kina nani. Hii hapa ni The Hustle na leo tuko Kimara maduka matatu. Karibu sana. Tuanze hapa brother, jina lako na nafasi yako katika kundi,
Bwana, mimi naitwa Brown Isaya, kwa jina la kazi naitwa Midundo ya Nyumbani hadi Moyoni. Mimi ni kiongozi wa bendi ya Wamwiduka.
na kifaa ulichoshika kinaitwaje? Na
Hii inaitwa Banjo.
banjo. Kwa hiyo mpiga banjo.
Ndio.
Safi sana bwana. Huyu hapa anaitwa Brown. Hapa
Hapa kwa jina naitwa Adriani. Adriani, mimi ni mpiga kiki au inaitwa kiki ya.
Kiki. Kwa hiyo ndio Kiki.
Kiki.
Adrian mpiga kiki. Hatari hatari, sio kiki ya pikipiki. Brother hapa.
Bwana, naitwa Peter hapa, kazi yangu mimi napiga chekeche.
Safi, chekeche.
Manyanga, manyanga.
Ndio hizo ambazo umeshika. Hapa brother.
Mi naitwa Zakaria hapa, mpiga baba Toni maarufu, yani hatari hatari.
Iko kifaa kinaitwa Baba Tony.
Baba Toni ili hapa baba.
Hatari hatari. Wale umewasikia jamaa majina yao na wana play part gani katika kundi lao. Sasa ni time ya kujua wamekutana kutana vipi, story yao kwa ufupi na story zingine nyingi ambazo nina uhakika na wewe pia unaweza ukajifunza kabla ya kuburudika, kwa sababu lazima kidogo watatuonesha kile kitu ambacho anakifanya. Tuna kiongozi hapa, Brown amejitambulisha kama kiongozi wa kundi. Nafikiri tutazungumza naye sana kwa sababu yeye nafikiri ndio mwenye power ya kuzungumza chochote kile ambacho kinahusiana na kundi lao. Twende hapa brother. Ninyi ni vijana, mpo wanne kwa idadi.
Ndio.
Mlikutana kutana vipi kwanza?
Sisi na maana tunakaa ni mtaa mmoja, tuko Mbeya, kata ya Mwakibete, mtaa wa Shewa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mpaka kuonana na mabwana, mimi mziki kufanya huu mziki nimeanza 2006. 2006 nimefanya, nilivyokuwa nafanya washikaji walikuwa wananiona ninapotembea mtaani nikiwa mdogo, naimba nini, napewa hela, sababu kwa muda ule nilikuwa natafuta ni hela ya kula tu.
Okay, kwa kipindi hicho yani ulikuwa kama solo artist.
Kwa hiyo sikuwa na malengo yoyote na hii kazi, ila nilikuwa najua tu natafuta hela ya kula sababu ya mazingira tu ya nyumbani niliyokuwa naishi, ndio hivyo. Kwa hiyo washikaji wakawa wamependa kile ninachokifanya, basi baadaye wakasema, bwana, tunaomba tuwe tunazunguka wote.
Akamwambia inawezekana, ila sio kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi bado siwezi kuwafundisha chochote mimi.
Kipindi hicho ni mwaka gani na ilikuwa wapi?
Ilikuwa ni Mbeya mwaka 2007.
Okay.
Nimekaa kaa mwenyewe kama solo artist nimefanya. Baadaye nikama pale Mbeya mjini nikaenda sehemu moja inaitwa Chunya. Basi kufika kule Chunya nimezunguka, nimefanya fanya muziki wangu. Baadaye nikakutana na bendi moja, bendi inaitwa Kolopa Mwala. Hiyo bendi walikuwa wameshavurugika, mpiga banjo walikuwa wameshaondoka. Kwa hiyo mimi nikachukuliwa kama mpiga banjo. Nimefanya hii kwenye ile bendi nimefanya kama mwaka mmoja hivi. Kwa hiyo pale mimi nikawa nimetoka na ujuzi wa kupiga babatoni, bass, nikawa napiga manyanga, kila kitu nikawa ni kiungo naweza kukitumia.
Kwa vijana wa kileo tunasema kwamba jamaa huyu kiraka, yani popote utakapomweka kama kawaida akanyaga twende, anapiga vifaa vyote ambavyo unaviona hapa. Anaitwa Brown Twenzetu.
Basi nikaondoka kule nikarudi nyumbani Mbeya mjini. Basi ndo nikaendelea kufanya mitikasi yangu. Baadaye kuna kikundi fulani wao walikuwa wanatafuta vipaji. Sawa? Ili kuinua vipaji vijijini nini. Basi na mimi nikaona hapa ndo wakati wangu wa kutengeneza bendi. Kwa hiyo ndo nikawachukua jamaa, nikaanza kufanya nao mazoezi, nikawa nimewaelekeza kila mtu chombo jinsi ya kufanya. Basi na wakati huo nilikuwa tayari nishatengeneza. Unaweza kujiuliza sasa ukaona uwafundishaje? Nikawa nimetengeneza hii hapa Baba Tony kiki nini. Basi baadaye ndo nikaanza kuwafundisha. Hawakuchukua muda mrefu kwa sababu walikuwa na idea ya muziki kiujumla, walikuwa wanapenda muziki.
Ya, ko tuseme kwamba wewe ni wale watu ambao wana vipaji vingi, wanaita multi talented people, au sio? Jamaa ana vipaji vingi, licha ya kwamba ni msanii, kwa maana kwamba anapiga hizi, anaimba pia, si ndio?
Ndio.
Lakini pia ni fundi, yani hivi vifaa hapa ambavyo unaviona yeye ndo amevitengeneza kwa mkono wake. Of course ni uwezo wa Mungu. Unajua Mungu akiamua kukupa anakupa tu. Twenzetu brother.
Basi mafundisho hayakuchukua muda mrefu, wamefanya kama mwezi mmoja tayari kila mtu akawa amefiti sehemu aliyokuwa ameelekezwa. Basi ndo tukaanza kuzunguka tena mtaani kwa bendi.
Wakati huo sasa ushakuja na bendi yako, jina lake
Jina Wamwiduka, Wamwiduka Bendi.
kwa neno la Kinyakyusa,
Ni la Kisafwa hilo.
Kisafwa, maana yake
Yani ni kitu cha thamani, au unaweza kusema kitu ambacho kipo sokoni kinajiuza.
sawa sawa. Huku Waswahili wana msemo wao, wanakwambia kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Hawa jamaa wanaitwa Wamwiduka kwa lugha ya Kisafwa, maana yake kitu chao kina thamani, kwa hiyo wanajiuza wenyewe. Tuzungumzie safari yenu ya nyinyi kama Wamwiduka kutoka Mbeya, bila shaka ni Mbeya mjini, mpaka Dar es Salaam. Wazo hilo la kuja Dar es Salaam lilikujaje kujaje na mlifikaje fikaje Dar es Salaam?
Bwana, wazo la kuja Dar es Salaam lilikuja baadaye, baada ya kuwa tunazunguka, tukawa tumepata brother mmoja hivi akawa ametufanyia recording, tukawa tumerekodi, tukawa tumetoa na video, tukawa tunaitembeza wenyewe mtaani. Basi baadaye tunavyozunguka vile, watu wakawa wametoa wazo kwamba nyie, mbona mziki mnaofanya ni biashara na huu mziki ni mzuri. Sasa kwa hapa Mbeya hamwezi kufanya chochote kile, hakuna mtu atakayewatambua kwamba kuna Wamwiduka wanafanya mziki wa namna hii. Kwa hiyo ni vizuri mkatafuta njia mbadala mfike Dar es Salaam. Kule mnaweza mkapata watu ambao wanaweza kapushi mziki wenu ukasikika kimataifa na nyie kubadilika kimaisha, sio kuwa tena hivi kuzungusha mitaani CD zenu.
Sawa sawa, hiyo ndio safari yao Wamwiduka, yaani hiyo kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam. Ni mawazo tu ambayo wamepewa na watu ambao wameona kwamba hawa jamaa mbeleni huko kupitia huu muziki ambao wanaufanya au hii shughuli ambao wanaifanya wanaweza wakaja kuwa watu wakubwa sana. Na mimi na msemo wangu nasemaga siku zote, inawezekana unatamani sana kufanya kitu fulani hivi, una uwezo wa kukifanya na unapenda sana kukifanya, lakini changamoto inakuja pale inapokuja swala la kuanza kukifanya. Sasa leo mimi nakuchana kupitia hii hapa The Hustle. Endapo ukipata nafasi ya kufanya hiko ambacho unaweza kukifanya, wewe fanya tu, na usiogope kufanya eti kisa kuna watu walitangulia kufanya, na wakati wanafanya labda wanafanya vizuri sana au wanafanya vibaya sana. Na mimi nakuhakikishia zile nguvu, akili na juhudi ambazo utawekeza katika kufanya kile ambacho utakifanya, Siku moja zita make sound, na si ajabu ukajikuta unakuwa mtu mwingine katika viwango vingine, au sio? Yes, tuzungumzie namna gani ambavyo nyinyi baada ya kuingia Dar es Salaam mnafanyaje kazi, na tangu mlipofika Dar es Salaam mna muda gani mpaka sasa hivi, na kitu gani kikubwa ambacho mshakipata baada tu ya kuingia Dar es Salaam?
Bwana, toka tumefika Dar es Salaam tuna mwaka mmoja sasa hivi na nusu. Ila tulivyokuwa tunaingia Dar es Salaam kwanza, mara kwanza tulihangaika sana. Yaani mazingira kiujumla tukuyazoea. Kwa hiyo tukawa tunapigwa sana na jua tunapozunguka mtaani hivi na hivi. Lakini bado watu walikuwa wanatupa moyo kwamba nyie endeleeni kukoma, kuna siku mtatoka. Na vile vile mnaweza mkawa ni watu ambao ni mfano bora kwa vijana wengine. Unaona kwamba sio mpaka uende kakabe wala ufanye nini, ajira ni kujiajiri. Kwa hiyo unaweza kujiajiri kwa chochote kile unachoona ni sahihi, ili mradi upate pesa yako halali.
Sawa sawa, tukisema Wamwiduka kama Wamwiduka ili wapate pesa kupitia hii kazi ambayo wanaifanya, wanafanyaje fanyaje ili pesa iingie katika kundi lao?
Kwa sasa hivi kwa sababu tayari tumeshapata management kutokana na kitu chetu tunachokifanya, kama nilivyokuambia ni kizuri. Kwa hiyo katika kuzunguka kwetu mitaani, baadaye tukakutana na watu ambao wakakipenda hiki kitu na wakahitaji kufanya kazi na sisi. Wakatuambia bwana, itakuwa tukae chini tusaini mkataba, tuandike ili tujue tunafanyaje katika kwa mwana katika maisha
Umezungumzia swala la kuzunguka mtaani, mlikuwa mnazungukaje mtaani?
mtaani. Tulikuwa na kila sehemu tunapita tunapiga mtu, tunauza CD, alafu vile vile mtu akihitaji kama mziki tu kuimbiwa anachangia 2000, basi tunapata burudani, tunaonyesha kile tulicho nacho.
Sawa sawa. Bwana, hii hapa ni The Hustle na leo tuko na jamaa wanaitwa Wamwiduka Music Group, wanapatikana Kimara huku maduka matatu. Kama unavyowaona mavazi yao ni ya kipekee, vifaa ambavyo wameshika ni vya kipekee pia, lakini pia aina ya muziki ambao wanafanya ni wa kipekee. Hebu niwape dakika chache tu waturudishe kidogo, alafu tutaendelea na story kwa sababu wana mengi ya kuzungumza. Twenzetu.
Nenda Kilingeni baba we, nenda kijiweni. Nenda Kilingeni baba, nenda kijiweni. Unapata 1000, unaonga 700, unakula 300, unaonga pakubwa wewe, unakula padogo. Watoto wako nyumbani viazi vitamu, kulima tata wana, kulima tata wana mlima iwe. Natoka nyumbani mimi kwa mama Salome, toka nyumbani mimi kwa mama Salome, naacha watoto nyumbani naenda kazini mimi. Napiga kilingeni mimi, napiga kijiweni, napiga kilingeni mimi, napiga kijiweni, nabeba gunia, napata 1000, 200 nakula, 800 naomba, naomba pakubwa mimi nakula padogo, naomba pakubwa mimi nakula padogo. Watoto wangu nyumbani viazi vitamu, watoto wangu nyumbani viazi vitamu. Kuna familia wala na pombe, uchungu wa mwana hata ujua nani baba. Na wala yako chipsi mayai, na wala yako chipsi mayai, watoto nyumbani viazi vitamu,
Yes. Hatari bwana, hatari sana. Bwana ndio Wamwiduka Band. Nafikiri umeona kuna kitu fulani hivi cha pekee sana, cha tofauti sana, alafu yale wanayoyaimba yana maana sana. Nimesikia mistari kadhaa hapa ambayo imeniingia kiukweli. Unatafuta buku alafu unaonga 700. Unaonga pakubwa unakula padogo, hatari. Bwana, hii ndio raha ya kuwa na vijana ambao kimsingi wanafanya vitu ili mradi maisha yao yaende, lakini vitu wanavyovifanya havina athari mbaya kwa jamii, kwa maana ya kwamba wanatumia vipaji vyao na uwezo wao wamejaliwa na Muumba, ili mradi tu maisha yaweze kusonga. Kuna vingi vizuri ambavyo nimekwambia tunaenda kuzungumza nao. Hawa ni vijana kama unavyofahamu, wameingia Dar es Salaam, wametoka Mbeya. Bila shaka kuna vingi vya kuzungumza nao kuhusiana na changamoto wanazokutana nazo, matarajio yao wao kama vijana, lakini pia wanaifanyaje fanyaje kazi yao chini ya management yao ambayo wamesema wako under management. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi tunaendelea. Tuko na Wamwiduka Bendi leo Kimara, maduka matatu. Kaa hapo hapo usiondoke. Bwana, hii ni combination ya vijana wanne kutoka jijini Mbeya. Wamekutana wakaona kwamba tunaweza tukaungana pamoja tukaanzisha kitu ambacho kinaweza kikawa na manufaa kwa maisha yetu ya baadaye. Tumemsikia Brown kazungumza sana kwamba yeye ndio ile tunaweza tukasema kiungo muhimu ambaye amewakusanya vijana wenzake mpaka wakaja na Mwiduka Band. Sasa tuwasikilize mmoja mmoja, au sio bwana, yeye binafsi baada ya kujoin na hii timu tutasikia vitu vingi tu. Tuanze na brother. Kiuhalisia, siku ambayo jamaa amesema kwamba bwana, mimi nakuhitaji tuanzishe band, ulijisikiaje binafsi?
Nijisikia furaha maana Brown yani alikuwa anafanya kitu kizuri ambacho mimi nilikuwa yani nafanya tu mishe zangu za kawaida, lakini mwisho wa siku nikaona Brown kitu anachokifanya, kwa mfano na mimi nikaenda nikakaba nafasi yoyote pale itakuwa fresh sana. Kuongea na Brown, mwisho wa siku tukajenga, tukajua tunafanyaje. Ndio hivyo yani hadi sasa hivi ni bendi ambayo tunajikubali yani si wenyewe.
Kabla ya kujiunga na Mwiduka Band ulikuwa unafanya mishe gani? Maana umesema ulikuwa unapiga mishe zako tu za kawaida.
Za kawaida tu yani dili zingine zingine tu.
Kama zipi?
Yani kazi tu za kawaida, sio kukaba wala kuiba.
Haina noma. Bwana, huyo ni Zakaria, amezungumza namna ambavyo yeye amejisikia baada ya Brown kumtaka ajiunge naye. Hivyo twende kwa Peter, tumsikize naye Peter anasemaje. Ile siku ya kwanza Peter unajiunga na Brown, kwako wewe ulijisikiaje?
Kwangu mimi nijisikia furaha sana, maana mshikaji nilikuwa naona anazunguka na gitaa yake anapiga mtaani. Nilikuwa napenda kitu anachokifanya, maana kilikuwa ni kizuri. Nikimwona anapiga gitaa yake nilikuwa najisikia hamasa sana kwamba mimi kwa nini mshikaji anafanya ile kazi, mimi nitashindwaje? Nikawa najisikia hamu sana ya kuwa karibu naye. Ili kuwa karibu naye nikatengeneza urafiki kwanza na yeye. Nilivyotengeneza urafiki ndio baadaye ndio akaja kuniambia kwamba bwana, nataka nitengeneze kitu fulani ambayo ni bendi. Naona mwanangu unaweza ukakava nafasi kaona fresh mwanangu, sababu mwenyewe sina mishe. Ndio tukaungana tukatengeneza bendi kama hivi.
Wewe upo kama mpiga manyanga kwenye Mwiduka Band, kifaa gani kingine hapa ambacho unaweza kukitumia?
Napiga vifaa vyote.
Na wewe pia kiraka.
Napiga vifaa vyote.
Safi sana bwana. Huyu hapo Peter, yeye anapiga vifaa vyote, naye ameelezea namna ambavyo alihamasika kukutana na Brown na mwisho wa siku kujiunga kwenye Mwiduka Band. Kuna brother mwingine hapa, tumsikilize naye, ilikuwaje kwaje siku ya kwanza anajiunga na Brown.
Ya mimi kama mimi Adriani nilisikia furaha sana nilivyowekwa kwenye hii group ya Wamwiduka Band, kwa sababu huu muziki nilikuwa naupenda toka udogo wangu, kwa sababu huu muziki kakaangu yeye alikuwa anafanya huu muziki kama huu. Nilikuwa napenda sana kakaangu anavyofanya muziki huu, japokuwa mimi nilikuwa na umri mdogo, nilikuwa siwezi kwenda kwenye ambao Anapofanyia kaka. Kwa hiyo nilivyoona mdogo mtoto kama mimi ana uwezo yeye kufanya ule muziki ambao kakangu anaufanya, kajisikia hamasa sana, nikatokea kupenda kwamba huyu ni umri ambao tunaendana, kwa hiyo kama huyu mwenzangu anaweza, basi na mimi naweza. Kwa hiyo nilivyojisikia hivyo, tulikuwa tunazunguka wote tu toka udogoni, lakini kwa wakati kama hivyo alivyo sasa bado hajaandaa bendi, na maana tulikuwa tuna dance dance, yani kucheza cheza ile yeye akiwa anapiga mchezo ambao sio rasmi, lakini unajirukaruka tu kama kitu kama hicho. Kwa hiyo nilivyo alivyoondoka na kurudi, alivyosema anaandaa bendi, kajisikia hamasa sana, na mimi naweza kwa mchango wangu ambao muziki ninavyoupenda huo, nikajikuta mimi na mwenyewe na uwezo wa kujazia.
Okay. Ile siku ambayo Wamwiduka Bendi mnaondoka Mbeya mnakuja jijini Dar es Salaam, familia yako ilikuchukuliaje? Ilikuambia maneno gani?
Kwa kiujumla familia yangu iliniruhusu kwa vile ni sehemu ya kujitafutia. Kwa hiyo nikiendelea kukaa pale nyumbani inawezekana mimi nikawa labda kwa mtu fulani ambao matendo. Kwa hiyo nilivyoona ni kazi halali ya mtoto anaenda kujitafutia, basi akaniruhusu, akatuombea kwamba tufike salama na safari yetu ya mafanikio.
Tumewasikia jamaa walioyazungumza, au sio bwana? Kila mtu hapa ana malengo ya kufika mbali. Sasa nimuulize kiongozi wao, wanajiona wapi hawa kama Wamwiduka Bendi baada ya miaka miwili ijayo, 2018, 2020, wao kama Wamwiduka kwa nani, kwa mtazamo tu wa kawaida wanaweza wakajiona wako wapi? Twenzetu.
Bwana, kwa mtazamo tunaoona, kwa sababu kwa hali ambayo tunayo sasa hivi, kwa hiyo tunategemea kufika mpaka 2018, 2020 tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana, kwa sababu ni kwamba toka tumeanza sasa hivi na management tumeshafanya kama mwaka mmoja.
2020.
Kwa hiyo tumeshaandaa vitu vingi sana, tumeshafanya video. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni kufanya promo, kutafuta show basi. Kwa hiyo na imani tukishaachia hizo kazi kufika 2019 20 tayari tutakuwa ni watu wengine, sio hapa tena Wamwiduka watu waliomzoea yule wa mtaani.
Sawa sawa. Tukisema mtu labda anataka kujua nyinyi kama Wamwiduka Bendi ni aina gani ya mziki ambao mnafanya? Tunajua kuna mziki mziki zuku, sijui pop, aina nyingi tu za mziki. Nyinyi mnafanya muziki wa aina gani?
Huu mziki tunaofanya unaitwa Babaton.
Baba tu.
Na maana ya Babaton ulitokana na mlio wa hilo bass.
Sawa sawa.
Mungurumo huo ndio ukaitwa Babaton. Kwa hiyo mziki unaitwa hivyo.
Baba Tone. Ukisema ulete tafsiri zako unazozijua wewe mwenyewe unaweza ukasema toni ya baba. Lakini sivyo hivyo bwana. Kwa hiyo huu ni mziki ambao wa tofauti, ni mziki mpya bila shaka. Mziki unaitwa Baba Tone kutokana na hilo hapo, hilo dude, hilo bass ambayo inaitwa Baba Tone. Hawa hapa ni Wamwiduka Band. Sawa eh? Labda tu waulize kitu kimoja hivi. Unajua katika mafanikio kuna vitu vitatu lazima uvifanye. Kwanza, kufanya kazi kwa bidii. Na uhakika jamaa wanafanya kazi kwa bidii, kwa sababu nilipowakuta mpaka wakanihamasisha kuwafuata huku walipo, of course inaonyesha kabisa jamani wachapa kazi. Kwanza ufanye kazi kwa bidii ili ufanikiwe, lakini pili uheshimu kazi ambayo unaifanya. Lakini mwisho kabisa kuna kitu cha msingi watu wengi hawakizingatii, nacho ni kuwaheshimu wale wote ambao wanafanya kazi yako ionekane kuwa ni kazi. Nataka niwaulize Wamwiduka Band, wao wanahisi labda ni watu gani ambao wanaifanya kazi yao ionekane kuwa ni kazi? Mimi hapa mtangazaji, wewe unanitazama sasa hivi ndio unafanya kazi yangu ionekane kuwa kazi, kwa sababu mimi na play part kama mtangazaji na yeye hapo unanitazama ni mtazamaji. Kwa Wamwiduka Band wao ikoje?
Bwana, watu wanaofanya hii kazi tunafanya kaonekana ni kazi ni nzuri, nao ni mashabiki wetu tulioanza nao toka tukiwa mtaani kwetu Mbeya mpaka tumefika hapa. Ina maana kuna watu tumewakuta. Kwa hiyo wametangulia wao kwanza kutupa hamasa na kutupa moyo ili na sisi tujue kwamba tunachokifanya ni kweli ni kizuri. Sababu mimi siwezi kaanza kufanya tu kitu afu nikajua mwenyewe kwamba ni kizuri bila kuambiwa na mtu kwamba bwana hiki kitu ni kizuri. Kwa hiyo sisi tunachojua kwamba huu muziki ni mzuri, tena ni mzuri zaidi, kwa sababu ni nafasi tu, bado haujapata nafasi.
na hujaingia kwenye masikio ya Watanzania wengi. Kwa hiyo na imani tukipata nafasi tutakuja kufanya kitu kikubwa ambacho tunaweza tukawa mabalozi wa Tanzania vile vile kutangaza nchi yetu.
Sawa sawa. Tunasema maisha ndio haya haya na changamoto ni hizi hizi. Na kama hivyo ndivyo basi tuna kila sababu ya kuzungumza na wale wenzetu ambao wametangulia katika kufanya jambo fulani ili na sisi tupite njia zao, kwa sababu wote tunatafuta mafanikio. Hii hapa ni The Hustle yenye hashtag ikitoka imetoka ikirudi pancha. Twende break fupi, tukirudi tunapiga story na mmoja kati ya watu ambao wapo kwenye management inayowasimamia vijana hapa, alafu baadaye taangalia mambo ya story za chini ya carpet na mambo mengine mengi. Sondoke kapo hapo, tunarudi sasa hivi. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, au sio bwana, tuko na miongoni mwa watu ambao wapo kwenye management inayowasimamia Wamwiduka Band. Atajitambulisha yeye ni nani na katika management ana nafasi gani.
Yes.
Karibu sana kiongozi.
Asante, mambo vipi?
Mambo fresh, tuambie unaitwa nani na una play part gani kwenye management ya Mwiduka Band?
Kwa jina mimi naitwa Ellis Elman, maarufu kama OJ Ellis. Katika kampuni ambayo tunamiliki hawa vijana, mimi ni marketing officer na PRO.
Okay, jamani, marketing officer na PRO niwatafsirie kidogo. PRO ni public relation officer, kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye anahusika na mahusiano. Sijui nipo sawa?
Au sawa.
Yes, lakini pia marketing officer ni mtu ambaye anahusika na masuala ya masoko. Tunamuuliza yeye kama marketing officer lakini pia PRO, changamoto gani ambazo wanakutana nazo wao kama management pamoja na kundi zima la Wamwiduka Band?
Kwanza kwa upande sisi kama kampuni ambayo ni tunaitwa Cruise Live Entertainment. Hawa vijana tuliwaona wakiwa mtaani na mziki wao wanaofanya ni wa asili. Kwa hiyo changamoto kwamba mziki ambao uko sokoni sasa, ambao kila unapokwenda kwenye radio station na TV ni Bongo Flava. Kwa hiyo mziki wao kwanza kupenetrate, kwanza kupata wale mashabiki wapya, hiyo ni changamoto ya kwanza. Ya, lakini nyingine pia hawa vijana tangia tuanze kufanya nao kazi unakaribia mwaka na tumefanikiwa kurelease nyimbo moja mpaka sasa hivi ambayo imetoka kwenye audio na video YouTube mtandaoni. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye media kuna changamoto tunakutana nazo za hapa na pale, lakini pia nashukuru Mungu tunaanza kueleweka sasa kidogo kidogo. Yeah.
Changamoto gani ambazo mnakutana nazo? Unajua hawa ni vijana wapya kwenye game na mziki wanaofanya pia ni mpya, sawa eh? Kwa hiyo management kama management mnakutana na changamoto zipi, lakini mnatumia njia gani kuziescape hizo changamoto?
Kama nilivyosema awali ni kuanza kukubalika kwanza. Hiyo ni changamoto moja ya kubwa.
Sawa sawa.
Lakini nyingine ni namna ya kuwatunza. Naona vijana wanapendeza, wako vizuri, kuwatunza, kuhakikisha wanapata huduma zote muhimu. Hiyo ni changamoto nyingine pia ambayo lakini sisi kama changamoto ni majukumu yetu pia.
Sawa sawa.
Ya, lakini sasa kwa kuwa ni mwanzo ya kwa kweli kwenye kupenetrate kwenye soko ya hapo ni changamoto moja kubwa kwanza.
Mtihani. Sawa sawa. Sasa hivi mziki umekuwa biashara, na kwa kawaida ya biashara ili ikulipe lazima uwekeze pesa, sawa eh? Sasa nyinyi kama management mnawekeza pesa kwa Wamwiduka Band, ni mbinu gani mnazitumia kuhakikisha kwamba zile pesa ambazo mnawekeza zinarudi kwa maana ya faida?
Mbinu kama mbinu tunapita katika njia ambazo soko linataka.
Sawa sawa.
Cha kwanza ni kutambulisha kazi zao kwa njia zote ambazo ni audio na video, lakini pia kwa brand yao. Na tunashukuru Mungu tumeshaanza kufanya kushiriki kwenye matamasha machache machache na tumeanza kupata response kwa sababu kuna wageni pia wa kizungu walishawapenda wa vijana na wakafanya nao kazi, wakafanya nao rekodi kama tatu, na tumewasiliana nao kama wiki moja iliyopita, wamezitambulisha ni wageni kutoka Uingereza.
Sawa sawa.
Unaona? Na pia kabla ya hapo tulishapata mwaliko wa kutoka nje ya nchi, lakini kuna changamoto zilitokea hapo wakati wa Namna ambavyo ya kutoka hapa mpaka kule tukashindwa. Kwa hiyo tunakiri tulishindwa kutokana na kipato, yani namna ambavyo ule mwaliko tulipata, kuna baadhi ya enko hatukuelewana. Kwa hiyo tukagairisha zoezi labda next time. Lakini katika mbinu tunapita mbinu zile ambazo zinazotakiwa katika soko na kwa brandi na kuhakikisha kwamba wanafahamika kila sehemu. Kama hivyo nyinyi mnakuja The Hustle leo, nafikiri hapa ni kuhakikisha kwamba mbinu zetu zimeanza kupata matokeo mpaka nyinyi mmetuona.
Sawa sawa. Sawa sawa. Bwana, huyu hapa ni marketing officer lakini pia ni public relation officer. Amezungumza vitu vingi, sawa, lakini kama tunavyofahamu sasa hivi ukitaka kufanya chochote kile lazima urely kidogo kwenye masuala ya social networks nini. Kwa tunataka tujue Wamwiduka kwenye social networks, Instagram, Facebook, labda hapa nimesikia kwamba wana nyimbo, video yao ipo YouTube pia, wanapatikana kwa jina gani?
Kwa upande wa bendi ni Wamwiduka Bendi, wanapatikana kwenye Instagram, Twitter na Facebook, Wamwiduka_bendi. Kwenye YouTube account ukiandika Wamwiduka Bendi inakuja kazi zao zote, na hivi karibuni tumeanza kuintroduce nyimbo yao ya kwanza inaitwa Kilingeni. Nafikiri wameperform hapa mwanzoni.
Sawa sawa.
Ni nyimbo yao ambayo iko kwenye YouTube, na tumefanya audio, tumefanya na Messenger Selector, video tumefanya director Ivan.
Sawa sawa. Umezungumzia mmefanya audio na Mesen Selector. Swala la vyombo, vimetumika vyombo hivi hivi kwamba vimeingizwa tu kwenye mfumo wa sauti ama?
Yani hivyo ndio kitu ambacho tumekizingatia. Yani katika ukisikiliza ile audio au ukipata kuangalia video yao, hivi vyombo ambavyo umevisikia hapa vimepigwa live kama vilivyo. Yani unaweza kuhisi kwamba wanapiga live, yani imepigwa katika vionjo live, na hiyo tu kwa kweli mashabiki wamefurahia sana hicho kitu. Imejenga ladha ya pekee ya muziki huu yani.
Sawa sawa.
Ndio.
Bwana, huyo ni kiongozi au sio bwana, ambaye pia ana nafasi yake katika management ambayo inawasimamia vijana hapa Wamwiduka Band. Ni vijana wenzetu kama alivyosema kiongozi hapa. Kupenetrate ni ngumu kwao, lakini haitakuwa ngumu kama wewe utaamua kuwasupport, kwa sababu shughuli ni watu na watu wenyewe ndio nyinyi, na hawa jamaa wanafanya hii ni kwa ajili ya watu. Sawa, nafikiri umenielewa. Safi, hii ndio ile time ambayo tunaenda kupata story ya chini ya carpet. Hawa jamaa wako safarini tangu walipoanzia mpaka walipofika. Bila shaka kuna tukio moja hivi liliwatokea wao kama Wamwiduka, na sio mbaya wakashare na sisi kama kawaida yetu. Likiwa la kusikitisha tutasikitika nao, likiwa la kuhuzunisha tutahuzunika nao, lakini pia likiwa la kuchekeshe tutacheka nao. Sijui umeona vizuri eh? Basi kaa hapo hapo usiondoke, kwa sababu hii ndio time ya kusikia story ya chini ya carpet kutoka kwao.
Bwana, katika kitu ambacho siwezi kusahau kwenye maisha yangu, nilikuwa nimetoka sehemu moja inaitwa Chunya. Chunya kutembea kwa gari mpaka Mbeya mjini unachukua, ilikuwa ni masaa 8 kwa kipindi kile. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa nasikia kuna watu wanatembea kwa mguu mpaka Chunya sijui nini mpaka Mbeya. Mimi niko na hela yangu mfukoni nini, nikasema hapa sasa cha kufanya nibebe tu msosi nini natembea mpaka Mbeya. Alafu nikawa nimeulizia, wakaniambia njia ya mkato unaweza kupiga kwa masaa 4 5 kwa njia ya mguu. Kwa hamna noma.
Na kabla ya hapo ushawahi kutembea kwa mguu?
Nishawahi kutembea kwa mguu mbali mrefu, lakini sikutegemea kwa vile kwamba naweza nikatembea vile. Basi nilikuwa na jamaa wangu mmoja, basi tukapangana nini, tukabeba msosi, tukatembea tukatembea mpaka kutoka Chunya mjini, tukatembea sehemu moja inaitwa Ifumbo. Tukafika pale, sasa chakula tulichokuwa tumebeba tukawa tumeshakila tumemaliza, maana tulitoka saa 11 kule. Basi pale tukaulizia hivi hapa kutoka hapa mpaka Mbeya vipi umbali? Wakasema mkiwa mnatembea ni masaa 2, ila mkiwa mnambwela mbwela hivi mnaweza kupiga masaa 5. Kwa namna noma. Basi tumetembea tumetembea tumetembea, basi tukakuta kijiji kimoja kinaitwa Ikuku. Ikuku huko tukafika pale tukakuta watu wanachuma maembe sasa kwa ajili ya kuvundika kupeleka sokoni. Tukaomba bwana, na sisi tunaomba mtuuzie maembe kwa ajili ya kuvundika nyumbani. Ilikuwa ni makubwa sana. Basi wakatuuzia maembe kama 5 hivi.
Katoa shilingi 1000. Basi tumeweka kwenye mfuko wetu hao, tukatembea tukatembea. Sasa baadaye tukawa tumeingia kwenye pori moja hivi ni kubwa kishenzi. Alafu kuna mlima umeinuka balaa. Tumetembea, njaa ikawa imetubana sasa, alafu chakula ndio hivyo hamna. Hela mfukoni tunayo, ila tunataka kufa njaa.
Mna maembe tu au maembe mshakula?
Maembe hapo. Ibidi tupumzike katikati ya mlima kwanza kabla ya kumaliza ule mlima. Tukala maembe moja moja kila mtu. Hapo tulipanga kuvundika hayo. Tukala moja moja tukaendeleza safari. Tulipomaliza ule mlima tulitumia kama lisali moja kuumaliza mlima. Basi tukatembea tukatembea tukafika sehemu. Tukaona bwana ya maembe tu yale hapa tutadondoka njaa. Tukayala yale maembe tukala yote. Basi tukaanza kutembea tukatembea mpaka sehemu moja hivi tukakuta kuna nyumba kama 6 hivi. Ni polini hapo, sijui walikuwa wanaishi ni kabila gani lile. Tukaenda pale tukaomba maji ya kunywa, tukapewa maji. Tulipopewa maji tukaulizia hivi hapa kutoka hapa mpaka kufika Mbeya Piki umbali vipi? Tukasema mmekaribia, baada ya lisali moja mtafika. Hiyo toka saa 11, sasa muda unaelekea mida ya saa 8 mchana. Basi tumetembea kule tukaanza kuwakuta mashamba ya watu. Tulipokuta mashamba ya watu, mahindi tayari yalishakauka sasa msimu wa mwezi wa 6. Basi njaa mimi kama imeniuma sana, tukaingia kwenye shamba lile. Tukavunja mahindi kama manne manne hivi, tukaanza kuyatafuna makavu. Tafuna, mimi naona kama yana sukari, si unajua njaa. Kula sana mahindi. Kala mahindi matatu nikamaliza. Moja nikaweka akiba kwenye begi au. Tembea sana. Kwambia sio poa mjomba. Tukatembea mpaka kufika hiyo Mbeya Piki, njaa sasa imeuma. Kaona huu muhindi nimalizie. Sikaona ka kijiji ndo kazi tunakaona. Basi tukasogea pale tukakuta wanauza viazi, yani chips. Basi tukafika pale, chips bei gani? Akaniambia bwana, chips kuna 800, kuna 500. Nikamwambia mimi nipatie za buku. Sasa kumbe bwana ni nyingi, ni balaa. Pima bonge la sahani. Akaagiza na soda mbili. Sasa nikajua kwa njaa nilionayo lazima nimalize.
Nitamaliza.
Nikala hata nusu sikufikisha sahani. Nikafunga tena, nikajua kwa sababu safari bado ndefu. Nikafunga hiyo mida inaelekea saa 11.
Saa 11 jioni. Safari mlianza saa 11 alfajiri.
Alfajiri. Unaona bwana. Basi kufunga kile chakula, soda nikakata. Nikaanza safari. Sasa tunatembea tunaelekea Mbeya sasa, hapo tuko tunazunguka ule mlima Mbeya. Basi tumetembea tumetembea tukakutana na jamaa mmoja naye katoka sijui wapi, alikuwa anauza vitunguu sijui. Sasa alikuwa ametoka kuvijumlisha Chunya mjini kule. Kwa hiyo ndo anarudi Mbeya na yeye. Basi bwana tumetembea, akasema sasa hivi bado kidogo tumetembea. Mjomba, inafika saa 3 usiku tuko polini tunatembea.
Na Mbeya mjini uliingia saa ngapi?
Mbeya mjini tuliingia saa 4:30.
Na hali yako ilikuwaje? Maana yake sio mchezo.
Yani kiukweli sijui ndo kwa sababu tulikuwa tumezoea kutembea tembea ile, kwa sababu mimi kutembea kwa masaa 8 kwa siku sioni shida, kwa sababu nazunguka zunguka. Sasa mizunguko inakuwa hapo, natembea kidogo nini nini, vile uone kwamba kuna umbali, kwa sababu unazunguka maeneo hayo hayo. Ila kwa vile ile nilipanda milima nilishuka mabonde, aisee, kufika asubuhi miguuni nikakuta imevimba. So poa, lakini hiyo ndo siwezi kuisahau, pamoja na jamaa wangu anaitwa Bwana Yowe.
Ambaye hapa hayupo hapa.
Hayupo hapo. Mwanangu sana.
Safi sana. Bwana, hiyo ndio story ya chini ya carpet. Inamhusu Mwamba hapa ambaye ni kiongozi wa Mwiduka Band, lakini pia ni muasisi, tunaweza tukasema hivyo kwa sababu yeye ndo amewaunganisha wenzake kina Zakaria, kina Peter, kina Adrian, na mpaka leo wako Dar es Salaam, wako under management, wanafanya kazi zao, maisha yaendelee. Heshima ya kipindi chetu bwana ni burudani ya muziki. Na hapa ndio ile time ambayo mtu ambaye tunapiga naye story anapata fursa ya kuchagua wimbo ambao akiusikia na kuiona video yake, of course hata kama ana stress zinashuka. Hawa hapa Wamwiduka ni band. Hii nafasi ni ya kwao, tuwasikilize watachagua nyimbo gani. Tuzetu gani.
Bwana, sisi tulikuwa tunaomba tupigie wimbo wetu unaitwa Kilingeni.
Sawa sawa.
Kwa sababu ndo nyimbo ambayo sasa hivi tunaifanyia kazi. Tayari ishatoka video, kwa hiyo sasa hivi tulikuwa tunaiomba kwanza tuchezewe hiyo, tutafurahi sana.
Ya, ndio hiyo ambayo iko YouTube.
Ya.
Of course Bwana, jamaa wamechagua nyimbo ya kwao wenyewe inaitwa Kilingeni. Inapatikana YouTube pia. Lakini kwa sasa hivi ndio tunamaliza nayo. Mimi naitwa Hakim Solaga, Dume la Shupaza kwa swaga zaidi. Unaweza ukanifollow Instagram kama Dume la Shupaza. Lakini itakuwa mchoyo wa fadhila nisipotoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa kameramani wangu Albert Andrew. Kama kawis, kama dawis. Tukutane wiki ijayo Jumatano 6:30 za mchana, lakini usikose. Kwa yule ambaye amemisi show hii hapa, mwambie aangalie kesho, yani Alhamisi saa 3:30 za usiku. Hapa hapa Faraja TV. Bye bye.
Ifuatayo Music.